Leo ninataka kukuambia ombi ambao unaofaa kuombea adui yako. Mara mingi mnawaombeaga wakufe. Lakini na mimi leo ninasema ombi lile ambao tutaombea maadui wetu, hatutawaombea wakufe, lakini tutaombea kitu special. Sema special. Inua mkono wako, sema siku ya leo nitawaombea maadui yangu kitu special. Hiyo kitu special iko hapa kwa maandiko. Wacha tusome. Wacha tusome. Tuko verses namba ngapi? 17. Kisha Elisha akaomba, Ee Bwana, mfumbue macho huyu mtumishi ili apate kuona. Ndipo Bwana akayafumbua macho ya yule mtumishi, naye akatazama na kuona vilima vimejaa farasi na magari ya moto yamemzunguka Elisha pande zote. Jambo la kwanza kile ambao tutaomba ni ulinzi wa Mungu. Sema ulinzi wa Mungu. Maana maandiko inatuambia ya kwamba Elisha alipoambiwa ya kwamba umezungukwa na jeshi, umezungukwa na mapolisi, umezungukwa na pingu, yeye hakuingiza baridi. Alimwambia Vicar Warden, alimwambia assistant pastor, wewe assistant pastor, we have an army ambao watu hawaioni. Tuko na jeshi ambao haionekani. Na maandiko inasema ya kwamba Elisha akasema, ninakuombea my assistant pastor, may God open your eyes to see we have an army ambao pia hata sisi imetulinda. Unahitaji kuelewa ya kwamba we have an army that is surrounding us. Hata kama tuko ndani ya maadui wametuzunguka, bado tuko na jeshi ambao imetuzunguka. Sasa ule mtu ambao akaombewa, yani nafikiri labda alimuombea macho, akamwambia sasa, hebu kwanza macho yako ifunguke. Jamaa nafikiri alipoangalia hivi, anaona ni kama haoni vizuri, anaona majeshi ya moto. We have an army. Sisi wa Kristo, mtu asikudharau. When you are walking, usije ukaambiwa uko peke yako. Wakati unapotembea hivi, wewe ni kama sijui ni chief commander gani ambao dunia hii analindwa kama wewe. Yule jamaa kwanza aliombewa, funguka macho uone vile mbingu inatulinda. Mama, ninakwambia kama mbingu haingekuwa inatulinda, wangekula mpaka hii nyama yetu, watumalize nyama, tungekuliwa tukiwa hai. But there is an army. Kila saa baba ukiwa kule Qatar, there is an army ambayo inakulinda huko. Nao hawalipagwi na mtu. Command inakuwaga from the throne of God. Inasema ya kwamba linda huyu. Bisi kama hii kuishi ni kwa neema. Hii bisi tunaishi kwa sababu ya nguvu za Mungu. Maana kuna watu ambao hawataki uishi. Kila saa ukifungua biashara hivi wanataka tu kuifilisi. Wakiona umeanza kunona nona kidogo, wanashindwa kwa nini ananona? Kwa nini huyu ananona? Anafaa kukonda na awe hospitali. There is some people who are there permanently, they are your enemy. Ulimwengu wa roho kumejaa vita. Maana Elisha ako na jeshi yake na wao wako na jeshi yao. Na kukiwa namna hiyo ni lazima wewe ujielewe. Sisi wa Kristo siku ile tutakapojielewa who we are in the spirit, siku hiyo utatembea kama shujaa. Hakuna mtu atakuingiza baridi. Hakuna mtu atakwambia kwamba wewe Sijui ni punda. Kila saa kila mtu atakuheshimu. Siku ile macho yako kama ya huyo mzee vile ilifunguka, ninajua tu vile ilifunguka tu hivyo, wakaona ya kwamba hey, hawa wa duniani ni farasi peke yake, lakini hakuna moto. Lakini wale wa kiroho ni farasi na mikuki na mishale na moto. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kila saa wakati unapoishi, zoea kucommand hiyo jeshi yako, maana Mungu amekupatia jeshi katika ulimwengu wa roho. Hata saa zile, unajua hapa nilikuwa na kesi ingine mbaya sana last week. Mama mmoja tu amerogwa na watu wa kwao, amerogwa na watu wa kwao. Sasa wakaamua watakuwa wanamfrustrate kila mahali anaenda. Akaenda akapata kazi. Alipopata tu kazi tu namna hii, wale kule wakatuma nyoka kwa hiyo kazi. Na hii nyoka huyu mama anaiona kwa ndoo, kaituma akasema, she, mbona hii kamnyama ni ile ninaona kila siku kwa ndoto. Naye shetani ni muongo. Sasa ni kama kwa mfano kwa duka yako, nyoka ikutwe kwa kiti na ni customer ameona. Utamwambia ni nini unafanya nayo hapo? Sasa mama akaanza kubandikwa majina. Huyu mama, huyu ni mchawi. Huyu ni mchawi kwa hii kazi yetu, ni mchawi. Kwa hivyo tunafuta yeye kazi mara moja. Akafutwa kazi. Vile amefutwa kazi akaniuliza, "Pastor, sasa mimi ni mtoto ya nani? Sijawahi kaa na kazi miezi 3. Kama sio hii kituko, kituko ingine inatokea." Aniambia mimi ni mtu wa scandals. Kila mahali ninaenda, mimi ni mtu wa scandals. Nikamwambia mama, kile wewe unahitaji in your life, you need God protection. You need heavenly army. Unahitaji jeshi isimame upande wako. Kuna wale watu ambao hawakupendi, watakuja waweke kitu mahali pako pa kazi ndio wainue scandal. Uangaliage sana, usipuuze sana maneno, na usikage ni kama hauko duniani. Tuko duniani, na wale ambao ni maadui zetu wako tu hii dunia. Angalia sana kwa kazi yako, make sure ya kwamba you pray for your job. Ombea kazi yenu tafadhalini. Wewe barikishe hiyo kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema peace of God in this job. Nikiingia tu ninasikia furaha ya kazi. Kuna watu wameondolewa morali ya kazi. Akiingia kazi anasikia ameboeka, nasikia akili ni mbovu, nasikia kuchanganyikiwa. Unakuta ya kwamba umelala kwa meza 3 hours. 3 hours na ni kazi. Sasa ulienda na uko na kitanda nyumbani, ni adui amekuvamia. Adui amefanya nini? Amekuvamia. You need heavenly army. Sema amen. Maana huyu, wacha nikusomee hapo tena. Maana huyu mtumishi wa Mungu, sikiliza vile maandiko inasema hapo, verse 17. Kisha Elisha akaomba, "E Bwana, mfumbue macho huyu mtumishi ili apate kuona." Ndipo Bwana akayafumbua macho ya yule mtumishi, naye akatazama na kuona vilima vimejaa farasi, magari ya moto yamemzunguka Elisha pande zote. Verse 18. Wakati adui waliposhuka kumuelekea Elisha, akamuomba Bwana, wapige watu hawa kwa upofu. Basi Mungu akawapiga kwa upofu kama Elisha alivyoomba. Sema amen. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, Kuanzia leo kila adui anayenifuatafuata nampiga na upofu, hata kuwa ananiona, atakuwa anapita tu, anaenda kuuliza niko wapi.
Piga na kuwa na naenda kuuliza niko wapi.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akasema ya kwamba najua vita ya watu wa kiroho ni ya ajabu sana. Mzee hakusema ngoja sasa nianze. Nianze nini? Ya kuchomoka. Na unajua watu wengi hapa watu wengi sana hapa sioni kama ukisikia mapolisi hapa wanakuja, mguu ndio sana sana inakusaidia, sio ima. Bwana asifiwe. Ukisikia kwamba kuna mapolisi wanakuja kufuruga Kibogen na hata kanisa haitaachwa. Mkiona ile gari ya polisi pale, nitaona hawa wamama ambao mmekaa miaka 10 bila kukimbia. Nitawaona wanaruka juu, wanafurahi kwa fence. Fwa! Elisha yeye hakuchagua mguu niponye. Sema amen. Elisha akasema ya kwamba ngojeni niombe. Sema amen. Ngojeni niombee hawa maadui ijapokuwa washafika. Watu wa kiroho wanafanya vitu opposite. Sometimes don't let people to understand how you work. Sema amen.
Amen.
Watu wasizoee ati yo pastor ni lazima awekelee huyu mikono. Kuna mahali nilienda siku moja. Sasa huko sasa ninafuatwa na ile mapasta. Mafuta imewekwa kwa ile bakuli. Ni kanisa kubwa hizi zetu. Sasa unajua unaona kama vile kwa TB Joshua. Yaani mpaka tension inaingia kanisani. Twende tukiombea watu. Pokea, pokea, pokea. Nikamwambia Bwana hapana. Sifanye hivyo. Nitasimama hapa. Sasa hiyo watu 100 wamepanga line. Nikasema leo hawa sigusi. Watu wasizoee the way you work. Don't let people to know. Hata wakitaka kutrigger your anger, wakitaka kutrigger hasira yako, ati anakugusaka mapua, unajam siku mzima. Wacha watu wasemaye ya kwamba huyu hatumuelewi, lakini ni mtu mzuri, lakini
Tumuelewi.
hatujui atafanya nini next. Elisha ndio hawa maadui washafika, wamelandi mahali, washazunguka. Anamwambia mtumishi wake, hata hatutatafuta mawe, hata hakuna gari tutaingia, hata hakuna farasi tutaingia, lakini ngoja dakika moja. Ninaomba kwa jina la Yesu, enyi maadui zangu wote, mahali pote mlipo, msione tena. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya. Yaani una imagine unapita ndani ya majamaa walikuwa wamekuja kukushika, unaanza kupita ndani yao, maana sasa hawezi pigana. Si akitoa risasi anaua mwenzake. Sema amen.
Amen.
Unakuja tu unamsongeza kidogo, wewe songa huko, ngoja nipite, songa huko, ngoja nipite, songa huko, ngoja. Yaani unaenda unatokea kwa gate. Sijui kama Elisha aliwaombea kuona tena, I don't know. Bwana asifiwe. Lakini kama ni mimi ningewaombea baada ya siku ngapi? Sema amen.
Amen.
Nimwambie Jehova, wale wazito niliwaacha kule bila kuona, kwa jina la Yesu Kristo wapatie kuona tena, na wajikute hapo hapo, na wasione wote kwa ghafla. Anza kuona.
Moja.
Jeshi, ni nini hamfanyi kazi? Hatuoni. Mwingine anasema, nimeanza kuona. Mwingine, nimeanza kuona. Mwingine, nimeanza kuona. May God give you power to defeat your enemies.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akupatie mamlaka how to deal with them.
Mm.
Sio lazima ukimbie kama vile tumezoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa waganga wa hapa Bishop, Mungu akupatie neema na kibali how to deal with these people. Wakikutumia hii, wanafikiria utaanguka, ndio unainuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakikutumia ugonjwa, unapiga magoti immediately, unasema wewe ugonjwa toka haraka. Toka haraka. Mpaka wanakuuliza mbona wewe ugonjwa gani? Waulize mnataka nigonjeke mfanye nini? Sema amen. May God give you power ya kupigana na wale watu wanapigana na wao, maana ni wengi sana, wametuzunguka kila mahali. Kuna wale ambao wa kuwaombea, maana mimi mara mingi sipendi sana watu wakikufa na sipendi ibada za mazishi. Ninapenda kuona tu ushuhuda kama leo tumekuja hapa kushukuru God success. Hiyo ninasikia inanijenga sana.
Mm.
Maadui wote wale ambao wanaotafuta nafsi zetu, wale ambao wanawinda ndoa yako, wale ambao wanawinda pesa yako, wale wanawinda kibali chako, Mungu awapatie upofu. Sema amen.
Amen.
Hata kama wanakuja kwa biashara yako, unasikia wakiulizia kwa Mose ni wapi? Na ni wewe wanauliza kwa Mose ni wapi? Na waulize ya kwamba mlikuwa mnataka nini kwa Mose? Tulikuwa tumetumwa. Mlikuwa mmetumwa mfanye nini? Tulikuwa tunatafuta huyo Mose. Hawajui kama ni wewe. Naambia kwa jina la Yesu Kristo, hamtampata Mose. Sema amen.
Amen.
May God give you power to overcome your enemies. No matter where they are, may God give you power. Hata kama ni witchcraft, may God give you power to overcome them. Sema amen.
Amen.
Ongea sasa na adui yako. Sema, ewe adui yangu, na kuvunja moyo. Mwambie tena, ewe adui yangu, na kuvunja moyo, hautanifikia na hautafaulu maishani mwangu mote, nitakushinda.
Hutanifikia, nitakushinda.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo usikae ni kama hakuna adui. Wapo. Chunguza sana watoto wako, waangalie. Adui akikuvamia, akishindwa na wewe, unatafuta ni wapi pengine nitampatia mzee stress. Akishindwa na mama, ni wapi pengine nitampatia stress. Mnakumbuka yule daktari alikuja hapa? Daktari mzee mzima, boma yake imevamiwa mpaka mzee amechanganyikiwa. Kashetani kalikuja tu kakaingia pap ndani ya boma yake, hakujua ni adui. Kaingia kwa mtoto wake akiwa form 3. Daktari hajui kama kuna kuwaga na hizo. Amemfanyia test zote mtoto, mpaka kitu ilikuwa inaitwa biochem. Hiyo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye alikuwa ananiambia, unajua pastor, nimemfanyia mpaka huyu mtoto wangu biochem. Nikijaribu kuuliza hii mguu ni nini inasababisha mtoto anapiga nduru kiwango hii? Kumbe ni adui aliingia kwa nyumba bila daktari kujua. Maadui wa kiroho wanakutime saa zile uko na furaha, wanakutime saa zile maombi imepotea, wanakutime saa zile uko karibu na success, Ndio wakuletee frustrations. Lakini ni vizuri you understand the seasons of enemies. When you see the deal it is too, do what?
Good. Twice.
When you see everything is moving, everything is happening, during that time, you should call your God more to give you the grace ya kumalizia mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Maana adui anataimiki saa zile umerelax, sio saa zile uko alert, saa zile umerelax. Kuna watu ninajua hapa you are very alert in the spirit. Kuna watu hapa hata hamwezi shikwa na tutakataka hizo za mashetani, maana kila saa unasikiliza spirit yako, unaisikiliza tu, niko salama kweli ama siko salama? Yesu alisema keep watch. What are you watching? You are watching your spirit. Sikiliza, amani yangu bado iko ama haiko? Ama nilienda zamani? Keep watch. Your enemy hata akikuja masaa gani, uelewe kwamba he is now coming. Destroy that enemy in Jesus Christ holy name. We have the power, we have the authority, we have the anointing, we have the favor to destroy our enemies. No matter mahali ambao wanakaa. Na Mungu siku ile atakubariki katika mji huu, maana Mungu atakubariki katika mji huu. Nunua gari kubwa, enda nayo kwenu. Sema amen. Wakama. Bwana asifiwe. Nunua gari kubwa na ukimbize ukifika kwa hiyo kwa barabara yenu. Kimbiza, wacha kwenda polepole. Oh, ngoja niende polepole ndio huyu shushu asipigwe na vumbi. Utaondokea wangapi wasipigwe na vumbi? Nenda piga yeye vumbi aseme, "Ai, aya, huyu si nimeona kama mumeangalia vizuri, si huyo ni fulani." Na ukifika huko kwenu usijifiche. Vile mnajificha jificha huko.
Mm.
Wewe unajua sitaki kutokea. Tokelezea ukiwa a person yule ambao Mungu amembadilisha, amempatia neema, walikubandika majina, sasa unatokelezea ukiwa na jina mpya.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unatembea tembea. Nasema kwa muko sawa? Mnaendelea vizuri eh? Akukosi mtu atasema tunaona wewe umetajirika, si tununulie chai. Ah, oh, ni chai. Unatoa 1000, wachana na ile 10 10. Mwambie hii chai kunyweni nyinyi wote. Ile jina mlikuwa mumenibandika.
Mm.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haipo tena. Maadui utawachoma kwa matendo mema. Wale wanaangalia tu wanasema ya kwamba hatukuona kama angefika hapa. Sisemi kuhusu hao walimu wako hapa. Kuna mwalimu alisema hauendi mba. Eti? Na wewe utamjibu aje? Hapa ni wa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hao wajamaa wa nyumbani ambao walisema tu namna hiyo, wakasema ya kwamba hii kamsichana, hii kakijana, angalia vile kanavaa suruali zimejaa maviraka, kiatu yake inakaa namna hii, huyu hataenda mbali, baba yake hakuenda mbali, mama yake hakuenda mbali. Sasa enda kwa hiyo kijiji ukiwa umevaa suti, hata kama hujazoea suti.
Mm. Mm.
Sema amen.
Amen.
Kama baba hujazoea, enda huko special na utafute ile maviatu ambao ni ya matisho.
Mm.
Bwana asifiwe.
Ukifika karibu na mabesti yako unachukua tu simu, hata unaweza nipigia tu. Hey, pastor. Sasa hiyo hata unaniita mkubwa, ndio sasa wajue. Hey, mkubwa. Hey, kuko salama? Kuko aje huko Kajiado? I will be coming tomorrow. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajue ya kwamba utaenda pale. Sema amen. Na ukifanya hivyo, leo sijui ninatumia majina gani. Ukifanya hivyo mambo ni mangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Gani na gani? Mambo ni mangapi? Gani na gani? Eh? Eh.
Uhame mwende Sayuni.
Eh. Maadui waambie mambo ni mangapi?
Matatu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I think ni First Corinthians chapter 13 verses 13. Mambo ni matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. I think First Corinthians chapter 13 verses 13. Can you read for me? Mambo ni mangapi? Soma. Soma tu.
Inasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu,
Soma kwa haraka. Ehe. Ehe. Ati hayo mangapi?
na katika hayo lililo
Eh.